Basi mama, basi. Basi pole mama.
Pole kaka.
Kuna msiba, mzee amefariki leo alfajiri muda kama saa 9:30 ya alfajiri ya leo.
Labda watu wangependa kujua ni kifo kimesababishwa na nini.
Ni complication, alipata complication wakati akiwa katika matibabu baada ya kuumwa na mbwa. Alipata complication za moyo na mapafu na figo na maini. Kwa hiyo ndo madokta wamejaribu sana ku nani, lakini hatimaye ilishindikana.
Hapo sasa tungependa kujua mazishi ni lini na taratibu zikoje.
Mpaka leo jioni tutajua mazishi yatakuwa lini. Na ndugu zangu wako nje, wengine wako Kilwa vijijini, wengine wako Bukoba. Najaribu kufanya communication, jioni tukikaa kikao cha familia tutajua
Watu wangependa kujua pia historia kidogo ya baba yetu. Tunaomba uangalie huku.
historia kwa maana
Ni nani?
baba
Ni mtu wa aina gani?
Ni mtoto wa aina
Unaweza
ni baba,
gani?
ukamwelezea wewe kama mtoto.
alikuwa ni binadamu wa kipekee sana. Yaani hamna maneno yanaweza kuelezea.
Watoto wangapi anaweza?
Siwezi kulijibu sasa hivi.
Kuna familia aliyoiacha?
Ndio sema hilo siwezi kujibu sasa hivi, huwezi kujua.
Ah,
Kwenye misiba mambo mengi yanatokea.
ni kweli.
Lakini kwa wapenzi wake labda ni nini ambacho ungependa kushare nao katika wakati huu?
Wamwombee tu sasa hivi mzee wetu aende akapumzike. Hizi siku 3-4 za mwisho ameteseka sana na madaktari kwa kweli, hospitali ya Muhimbili na manesi na ndugu jamaa, mapadri, kila mtu alijaribu kila kitu, lakini sisi tulimpenda, Mungu alimpenda zaidi.
Mzee alikuwa anaamini dini gani?
No comment.
Tunashukuru.
Poleni, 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 asante, poleni, poleni. Yaani mkilia sana hata mtakuta vumilieni tu, kwa sababu mkilii na yeye mtampa uchungu zaidi. Ni kuvumilia, kuvumilia.
Ikiwa mimi Mrisho Mpoto mjomba, taarifa zangu zote, habari zote za ulimwengu za burudani na michezo nazipata kwenye app ya Global Publishers. Wewe unasubiri nini sasa? Hebu install sasa, unapitwa ndugu yangu. Install sasa hivi kwenye Google Play au App Store sasa hivi. Hayo ni maelekezo. Hauwezi kwenda kwa jirani kama hujatokea nyumbani kwako. Hebu rudi nyumbani kwanza hapa Global Publishers application.
Kama kulikuwa na kitu unakisubiri kwa hamu michezoni siku ya Jumapili, sasa kimewadia. Ni Sports Extra, gazeti la michezo lenye habari za kipekee za mpira wa miguu katika soka la bongo na kimataifa na michezo yote uipendayo. Ni gazeti ambalo hujawahi kuliona hapa nchini Tanzania. Sports Extra, Sports Extra ni gazeti jipya la michezo linaloendeshwa na jopo la waandishi magwiji wa michezo nchini Tanzania. Liko mtaani sasa kuanzia Jumapili ya Disemba 17, 2017 kwa shilingi 500 tu. Amka na gazeti la Sports Extra Jumapili hii na kila Jumapili imeletwa kuziba pengo lililopo katika magazeti ya michezo siku hiyo. Kumbuka Sports Extra kuwa mtaani kila Jumapili kwa shilingi 500 tu.